Na Madagascar. Tuangazie mengine kisha tutarejea huko. Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imependekeza magavana watatu walioko mamlakani na mmoja wa zamani wafunguliwe mashtaka kuhusiana na madai ya ufisadi. Tume hiyo pia imesema kuwa uchunguzi dhidi ya magavana wengine watano wa sasa na 11 wa zamani unakaribia kukamilika. Na kama anavyotuarifu Melita Ole Tenges, EACC inawachunguza wabunge watano kuhusiana na tuhuma za kufuja pesa za hazina ya NGCDF.
Vita dhidi ya ufisadi serikalini vimechukua mkondo tofauti katika siku za hivi karibuni baada ya Rais Ruto kupiga kamsa kuhusu ufisadi bungeni. Tume ya kupambana na ufisadi sasa ikionekana kunoa makali
Okay, thank you.
na kupendekeza magavana watatu walioko madarakani na mmoja wa zamani wafunguliwe mashtaka. EACC inasema kuwa uchunguzi dhidi ya magavana wengine watano walioko mamlakani na 11 wa zamani unaendelea.
The Commission has completed 89 high-profile cases and submitted these cases to the Director of Public Prosecution for action. Notably, 4 of these cases involve current and former county governors. In addition, the Commission is at advanced stage of investigating the following. 1, 5 sitting governors. 2, 11 former governors.
Magavana hao wa sasa wanakabiliwa na tuhuma za wizi na ubadhirifu wa mali ya umma, mgongano wa maslahi, mali ambayo chanzo chake hakieleweki, na kutoa zabuni kwa familia na jamaa zao wa karibu.
These investigations relate to allegations of embezzlement of public funds, conflict of interest, money laundering, and possession of unexplained assets.
EACC inasema kuwa zaidi ya wabunge 12 wanachunguzwa kwa tuhuma za ubadhirifu wa pesa za NGCDF.
The investigations on the members of the parliament that I've mentioned are to do with Constituency Development Fund project, but we are not investigating as of now any bribery within the parliament, whether it is the National Assembly or within the Senate.
Na kuhusu azma ya rais kubuni jopo kazi la kuchunguza ufisadi,
The function of that particular forum is not to take over the job of anybody. It is basically meant for coordination. It's an administrative process where you bring together all these actors so that they are coordinated better.
ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma sasa inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu faili zilizowasilishwa na EACC ili washukiwa wafunguliwe mashtaka.
Asanteni.
Melita Ole Tenges, Runinga ya Citizen.
Miili minne.